Ili kukabiliana na uhaba wa walinda mlango unaozikabili timu nyingi hapa nchini, klabu ya Mbeya City imeanzisha kituo maalum cha kufundisha magolikipa wanaochipukia ambao wataweza kuwauza kwa klabu zitakazowahitaji kwa siku za usoni. Kakuru Msimu kutoka Mbeya anakuja na taarifa kamili.
Inafanyika katika kipindi hiki ambacho Mbeya City inashiriki kwenye michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mwalimu wa magolikipa wa klabu hiyo Josia Kasasi ndiye anayesimamia zoezi hili.
Kwa sababu leo hii ukiangalia magolikipa tulionao na wanaotumika katika timu kubwa na timu ya taifa ni wale wale, wanafanya rotation ni wale wale. Leo utamuona Juma, kesho utamuona Mustafa, kesho kutwa utamuona Dida, kesho kutwa utakuja kumuona Aishi Manula, ni wale wale. Sasa je, hawa watu watafika mwisho? Kama unavyojua mwanzoni tulikuwa na akina Mwameja, wakatoka Mwameja akaja akina Manyika, akatoka Manyika akaja Juma, na hao akina Batezi wakatokea na wao, lakini itafika sehemu na wao ni binadamu, umri utasogea, tutahitaji kuwa na magolikipa wengine.
Kwenye mazoezi inashuhudiwa walinda milango wa klabu hii Hannington Kalisubula na Juma Kaseja wakitoa maelekezo ya jinsi ya kulikabili lango.
Goalkeeping au mpira wote unatakiwa kama umeanza kabla bado mdogo, kweli huwezi kuwa kama ule ameanza kama mkubwa. Kuna vitu vingi unapata kama wewe bado mdogo, utakuwa tuseme perfectly.
Kivutio zaidi ilikuwa ni kwa binti pekee Nisa Kani Kamara kutoka klabu ya Mbaspo ambaye ameamua kuvunja ukimya na kujitokeza kushiriki mafunzo haya.
Matarajio yangu huwa napenda sana siku moja na mimi nije kucheza Twiga Stars. Napenda sana na kama nikipata chance hiyo ndafurahi sana. Kwa sababu mpira napenda na kudaka napenda sana. Na najitahidi nije nicheze hata timu siku moja nicheze ligi kuu.
Endapo azma hii ya Mbeya City itafanikiwa, bila shaka itasaidia kupunguza uhaba wa walinda milango huku timu nyingine zikitakiwa kuiga mfano huo. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.